Lakini sifa ya tatu, mwanamke anayejitambua ana sifa ambayo ana ndoto. Mwanamke aliyejitambua anajua ndoto yake alionayo. Unajua, inashangaza kuna wanawake wanaishi hajui ndoto yake alionayo, kwamba Mungu amemweka duniani kwa nini. Yeah, labda pengine anawaza labda kuolewa na kuzaa watoto basi, hajui kitu kingine. Lakini kimsingi unatakiwa mwanamke uishi kwenye ndoto yako. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme ya Pili sura ile ya 4 mstari wa 8 hadi wa 11 na Mithali 31 mstari wa 16. Mwanamke unapaswa kuishi kwenye ndoto. Mwanamke yeyote anayejitambua ni lazima kuwa na ndoto fulani ambayo iko kwenye malengo yako na unatamani uyafanye na uyafikie. Pengine unawaza kuwa mfanyabiashara mkubwa katika hii dunia. Pengine unawaza kuwa na kampuni ambayo unawaza kuwa nayo. Pengine unatamani kuwa mwanamuziki mkubwa, mwimbaji mmoja ambaye utafanya. Pengine unatamani kuwa mhubiri wa injili katika hii dunia. Kuna mambo ndani moyoni mwako unatamani kuwa daktari, umetamani kufanya mambo. Kuna ndoto ambazo ndani mwako zimo zinazungumza na umewaza Mungu ameweka kwenye moyo wako. Ni lazima mama ukubali kuziishi hizo ndoto zako. Mara nyingi wanawake wanapoolewa ndoto zao zinazima. Wanalazimika kuishi kwenye ndoto za wake za waume zao. Kuishi kwenye ndoto ya mume huwezi ukafikia ndoto zako. Na ndio maana wakati mwingine unakuta mwanamke hawezi kukupa ushirikiano mzuri unaohitaji wewe kwenye shughuli zako, kwa sababu ndoto zake umezizima. Lakini ukimruhusu kuziishi kwenye hizo ndoto zake, ukaunganisha na ndoto zako ulizonazo, ni rahisi kuyafikia malengo na mipango ambayo wewe unaikusudia kuitenda. Napenda nikushirikishe, nikwambie mwanamke unayenisikiliza na kunitazama kwa wakati huu, tamani kuishi kwenye ndoto zako. Acha kuishi kwenye ndoto na mila kandamizi zinazowateza. Unapoteza ndoto ulizokuwa nazo. Ulitamani kuwa mtu maarufu katika hii dunia, mwisho unakomea kuwa mtu dhaifu kwenye hii dunia. Lakini ni mama uliye na uwezo, ni mama uliye na akili, ni mama uliye na kipawa au vipawa mbalimbali ambavyo Mungu amekupatia. Napenda nikutie sifa ya tatu ni kuhakikisha kwamba mwanamke unaishi kwenye ndoto zako. Usizipoteze kwa namna yote ulionayo, maana hiyo ndiyo itakufanya utembee kwenye mafanikio yako. Unapoishi na mume wako, unapolea watoto, unaposomesha watoto, unapokutana na ndugu, unapoenda kumwabudu Mungu, lazima uwe na ndoto zako. Ishi kwenye hizo ndoto ulizonazo. Unataka kuwa mfanyabiashara mzuri, hebu tamani kutembea, mshirikishe mume wako. Na wewe wanaume, ninawasihi waume kwamba hebu kaeni na wake zenu, mzione ndoto zao walizonazo, wasaidieni kuzifikia ndoto ambazo wanazo, ili waweze kufikia yale ambayo wanayokusudia kuwepo. Maana mama anapotembea na kufikia kwenye kiwango ambacho kinahitajika kufanyika kuwepo, ni jambo ambalo linaleta tija kwenye mahusiano, hata kwenye maisha tu ya kawaida. Mimi ni kusihi mwanamke, kubali kuishi kwenye ndoto zako. Usiishi kwenye ndoto za mtu mwingine, usiishi kwenye ndoto za mume tu. Endeleza ndoto za mume wako, lakini mwambie mume wako akusaidie kuziishi ndoto zako ulizonazo, ili uweze kufanya kila ambacho Mungu amekuleta duniani unachopaswa kukitenda na kukiishi na kukifanya katika maisha yako.